Mheshimiwa William Gitau Kabogo aliyekuwa gavana wa Kiambu na sasa hivi he is breathing fire. Kuna wakati Wakenya wakatuita walikuambia mheshimiwa, bwana tuachie huyu. Walikuwa msichana ameposti kwamba I hope miwani yangu iko vizuri, ukasema yes they look cool.
Sasa unajua,
Wakenya wakasema general, general.
beauty is to be admired.
Ehe.
Sasa mrembo umemwona, she is beautiful. Anauliza unaonaje miwani? Nasema you are cool.
Ehe. They look cool.
Makosa yangu ni gani? I'm a human being, my friend. I'm a human being.
Wakasema general tuachie huyu.
Ni kweli mimi sio King Mswati. But I got eyes to see, man.
You know, na macho hayana pazia.
I got eyes to see. Ndio hivyo bana.
Mheshimiwa, nataka turudie hili swala la referendum.
Yes.
Sasa hivi kuna pigo pato kila mahali. Chama cha Third Alliance.
Mimi swali before even uanze.
Naam.
Nani amesema referendum is needed? Nani amesema?
Wanasema Wakenya.
This is not a dictate of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta or Mheshimiwa Raila Odinga or Mheshimiwa William Ruto.
Naam.
Katiba ni ya Kenya.
Wakenya wenyewe.
Yes. Na unajua sasa hivi
Lakini wanasema kwamba wamechoka sasa hivi.
bunge hawawezi pitisha mswada ya kujisaidia kibinafsi.
Naam.
They cannot do anything saa hii katika hii bunge ya kuwafaidi wenyewe.
Naam. Kujiongeza mshahara vile.
Wakifanya itafaidi the next parliament.
Aha.
Kama ni kweli kuna shida mambo ya katiba, ndiyo tupangwe, tuambiwe maswala ni haya, tujadiliane, tupange kubadilisha katiba, lakini it does not take effect now.
Naam. Naam.
It takes effect 2027. Ndio hawa jamaa wanajipanga kujipatia viti wawe wamepitwa na wakati.
Ni jamaa gani hao ambao unasema?
Basi unawafahamu. Nani mwingine anazungumza mambo ya katiba?
Raila, Ruto na baadhi ya wabunge.
Aha. Ni kitu gani Raila anataka? Ni kitu gani Ruto anataka?
Labda nataka urais lakini hajatangaza.
Ni kitu gani rais anataka? Watu wache bana, tuachane na siasa, tujenge taifa. Kibaki alijenga taifa katika hii katiba.
Tunasikia sasa hivi kwamba
Uhuru amejenga mabarabara katika hii katiba.
naam,
Ajipange tu, amalize tamu yake, aende nyumbani.
kuna fununu kwamba katiba yafaa ibadilishwe ili Uhuru apate fursa ya kupata kiti cha prime minister.
Kwani Kenya ni Uhuru? This is a country bana, it's not a personal thing bana. Nani anasema? Uhuru mwenyewe amesema anataka kustaafu.
Naam.
Hao wengine wanazunguka wakizungumza kina kamanda na wengine wakizungumza mambo ati Uhuru atatuonesha njia.
Naam.
Uhuru ako na tamu yake imebaki miaka 3. Amalize. Na mimi nimemwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, you know yourself, you know your heart, you know where Kenya is.
Naam.
Hata hii story ya kupigana na Big Four wachana nayo, it will not go anywhere kwa sababu ya shida ya ufisadi.
Naam.
Wewe deal na ufisadi and you will be remembered by generations and generations to come.
Hiyo ndio legacy ambayo aache.
Hiyo ndio legacy atawacha. Hii ingine mabarabara amebaki two budgets only.
Naam.
Atafanya nini na two budgets?
So wewe mwenyewe hausupport referendum kabisa.
I don't, they have to tell us what is not working. Britain haina referendum. Tumebadilisha katiba 2010.
Naam.
Unataka kuniambia tutabadilisha katiba kwa sababu ati Raila hajapata kiti? Ati kwa sababu watu, winner take all. What is the competition for? Arsenal, Barcelona wakipiga mpira, what do you expect? There must be a winner.
And a loser.
Si ndio? We to straighten electioneering process ya Kenya ili kusiwe na uwezo wa kuiba kura.
Naam.
But the government as it is, it should be functional. Sasa tukibadilisha tupatie fulani kiti na akifa, tutabadilisha tena.
Naam.
Itakuwa kila mwaka tunabadilisha katiba to fit the situation.
Mbona unatabiri kifo mheshimiwa?
Sitabiri kifo, kufa lazima tutakufa.
Naam. Naam.
I'll tell you, the only thing that is guaranteed in the world is death and taxes.
Only.
Yes, guaranteed.
They are constant.
Na mimi niko hapa najua one day sitakuwa.
Na tax unalipa kila siku.
Yes, I'm paying.
Do you support the handshake?
But I support the handshake to make Kenya a unified nation. But I don't support the handshake for political gain.
Is there political gain in this handshake?
Si inaonekana sasa tunaona Ruto anapiga kelele hii amekuja kuharibu Jubilee. Why can't the handshake should be a national issue?
Naam.
It should not be a Kikuyu and a Jaluo thing. It is a whole nation of Kenya.
Lakini nchi imetulia mheshimiwa.
Nchi imetulia kwa sababu mwenye kuweza kupeleka shida katika nchi ikose kutulia ni Mheshimiwa Tinga. Akisema twende twende Uhuru Park, watu wanaingia Uhuru Park.
Ambaye ni kiongozi ambaye ana wafuasi.
And I said many days before, na nitarudia, you cannot assume somebody who has 6 million followers.
Naam. True.
You cannot assume that.
True.
It is good now that he is within government, but he should not be saying ati anyamaze, anaona vitu zinafanyika na anyamaza. I get very disappointed when I hear 21 billion na sisikii Mheshimiwa Raila akisema.
Do you think he's not strong right now?
Juzi tu amenifurahisha amesema wafisadi washikwe.
Naam.
But he should not direct this ufisadi to one person.
Nobody steals in the name of a tribe. Na nimekwambia hapa mbeleni, wale ma PS ministry zao zimepoteza pesa.
Naam.
If the president does not do anything, nakwambia we will mobilize Kenyans to go to their offices and fish them out of those offices. You tell me, why would the finance minister be in office? In his time, 900 billion imepotea. Let me tell you, hakuna pesa inatumika kwa serikali bila watu kuona katika mtandao. You know something called IFMIS.
Tunaifahamu vizuri sana na imeshika watu wengi.
IFMIS ni mimi wakinipa hiyo kazi ya kuchunga pesa ya serikali, I will not go to offices. Sitaenda sijui maofisi gani Nairobi. Nitamwambia Mheshimiwa Rais, we want a control room somewhere.
Naam.
Give us a control room and give us TVs ambazo tutaangalia mtandao tuone ni pesa gani italipwa. Ukiona kitu imepita 15 million inapiga red sign kama hii ambayo umeona hapa.
Naam. Naam.
Inapiga red na inashikwa. You know, you control, you can even, unaweza release pesa iende kwa maakaunti ya wafisadi, lakini kule mbele umeweka vikwazo, haiwezi tolewa.
Maana tunashangaa watu wanatembea na mamilioni kwa magunia, mheshimiwa, in this country.
Angalia mrembo mmoja hapa alikuja akatuambia amechukua 200 million cash.
Kwa gunia.
Alikuwa anaitwa nani yule? Kafura. Kafura ati amebeba 200 million. Anaulizwa 200 million umechukua cash? Anasema nilibeba cash. Let me tell you my friend, assume 1 million ni half a kilo.
Kwa gunia. Naam.
Sasa 200 million ni kilo ngapi?
Inabebeka kweli.
Ni kilo 100, 1 ton. Mama atabebaje yule kilo 100?
Na pia
Hawezi tu ile 100 ya baba yake, anaweza na gunia ya mapesa.
lakini
You know, they are taking Kenyans for fools. We are not fools.
We wonder, benki kuu iko na vigezo, serikali treasury iko na vigezo kuhakikisha kwamba hela ipotee, lakini bado hela inapita hivyo hivyo.
No. Yes. Sasa wewe niambie 21 billion itapotea namna gani jameni? And this is where I'm saying the buck stops with the president. Ni watu yake. These are his employees.
Mheshimiwa, nikuulize swali.
Mimi wakati niko governor pale Kiambu, nilikuwa kitu kidogo ikifanyika imprest ya 200,000 napelekwa Senate kuulizwa maswali.
Naam. Naam.
At this point the president cannot run away from this problem. Hawezi. Hawa ni watu wake. This is his government.
So lazima deal now.
He is the head of government. Don't forget, he is the head of government.
The buck stops with him.
The buck stops with him. If he does not take enough action, we will blame him for this money.
Mheshimiwa Kabogo, kuna Wakenya ambao 2017, 2012 wali supply vitu kwa counties.
Ama sio namna hiyo bwana?
Mpaka leo hawajailipwa pesa zao. Lakini kuna Wakenya ambao wiki mbili zilizopita walifungua kampuni.
Mimi nawaambia Wakenya, mimi nimeondoka kwa serikali pale tukiwa na pending bills ya 180 million. That is peanuts. Saa hii utaenda usikie watu wako karibu 3 billion. Why do you accept to go and do work bila kujua for sure you will be paid?
Umepeana ni tenda na ni processing ambayo unajua kwamba utalipwa, mheshimiwa.
Why do you give tenders more than you can budget for? You know, to procure a service without budgeting is an offense. So all these governors who are doing these things, they should be in court right now.
Mimi kama supplier sijui, mimi nafuata.
You should be asking, what is your budget?
Naam.
Yeah. Article 35 ya katiba yetu inakupa nafasi wewe kuuliza maswali, to get answers about information that is with government.
Naam.
So before ukubali kusign tender, unajua mtu anataka kusema amejenga mabarabara awache watu na madeni.
Naam.
So who will pay 5 billion? If Kiambu's one development budget is 1 billion per year, na uko na pending bills ya 5 billion, it means the next 5 years hakuna kitu unafaa kufanya.
Wakenya. Na Wakenya ndio itabidi wanalipa hiyo hela.
Wataendelea kulipa. Hizi wizi yote hii unaona ndio inafanya tupate extra taxes. Ndio unaona hii tax ya housing 1.5%. Ndio unaona ushuru petroli, it will never go down.
Nataka tuongelee hili swala la baa la njaa. Kaunti kama Turkana.
Tumemaliza mambo ya referendum. Watu waache kutusukuma referendum.
Tumemaliza. Tumemaliza, mheshimiwa.
Watuambie Wakenya wanakufa Turkana watakula nini. Hii story mingi waachane nayo.
Hili swala la Turkana.
Na mimi ningeomba Mheshimiwa Tinga, mimi ni mjoin, tuzunguke Kenya to stabilize Kenya, to extend the handshake to all Kenyans.
Naam. Katika njia gani?
Na mahali popote ambapo serikali imefanya makosa tunasema. You should not be silent. The same sauti alikuwa nayo before elections on issues of governance, on issues of money, on issues of Kenya moving forward, he should not stop.
Unaona yuko weak sasa hivi. Naam. So sasa hivi unaona kwamba amekuwa weak sana kiongozi Raila Amolo Odinga.
Amekuwa too busy with other things.
Gani?
Hizo za kwenda South Africa sijui na wapi na wapi. You know, he's my friend, na mimi humwambia, I'll call him again today nimwambie I want to join you Mheshimiwa Tinga because I believe in some of the things.
Do you think he can do it?
He can do it, yes. This is a man Kenyans listen to kabisa.
Naam.
6 million votes, my friend.
Ni mtu mkubwa huyo.
It is not a joke.